Na senator kufanya oversight, wanasema ati senator anapigana na governor. Sikiza, kazi ya senator akishaleta pesa niangalie hiyo pesa imefanya kazi gani. Na mjue mimi nilikuwa governor wa kwanza wa Uasin Gishu kuanzia 2013 mpaka 2022. Trans Nzoia na Uasin Gishu jumla ya pesa tulipata for 10 years ni 57 billion. Kwa hii 4 years, kwa bidii ya Senator Winnie, tukishirikiana kwa Senate, pesa imekuja hii Trans Nzoia in 4 years ni 52 billion. Tumekosa tu bilioni 4 ijaye ile Kaemba alipata mwaka 10 only. Yes. Sasa mahali inaenda ulizeni, nasikia ni ulizeni MCA na muulize governor. Mtu asiwadanganye. Kwa hivyo wewe Chesang, fanya oversight kikamilifu. MCAs wafanye oversight. Hapo nyuma walikuwa wanatuambia tukijaribu kufinya governor anafinya pesa yetu. Sisi kama Senate tumegawia sasa MCAs pesa yao, hawategemei governor. Hawana sababu yeyote ingine wasifanye oversight. Sawa sawa. Na pesa ya ugatuzi ni pesa ya watu ya Trans Nzoia, si pesa ya mtu binafsi. Sawa sawa. So tutakuja kusema sasa ile mambo ingine ya ndani ya ndani ya kupanga mambo ya chama UDA kusonga mbele. Lakini ile onyo nawapatia, mambo ya kupanga mchana na usiku, wana wengine wanaenda kufanya mikutano mingine. Tukisikia umeenda usiku tutakutembelea, tukurudishe mchana. Ama namna gani? Kama mtu atakuwa kwa mkutano yetu ya kuunganisha watu ya Trans Nzoia, kuweka gavana ya serikali, alafu tusikie ameenda mkutano mwingine usiku, tunaenda hiyo usiku tunamlete na tunamweka hapa, tunamwambia umepotea njia, unafaa kuwa hapa. Si namna hiyo? Tumekubaliana? Mkiunga mtaunga gavana moja, mtakubaliana pamoja. Mnasema ni nani? Msiseme tu hapa alafu mkitoka hapa mnaenda kupanga deputy governor ya msituni. Mnasema ni promotion. Uamuzi ni wenu, maendeleo ni yenu, maisha ni yenu. Mkitaka kubaki nyuma, muendelee na jeneza na muendelee na mambo ingine. Otherwise, PCS asante sana. Huyu Chesang asante sana. Unajua mlilete mtu mjuaji ya town. Eh? Si mnajua mimi nilikuwa governor ya reserve. Sasa unajua Eldoret bora umevaa nguo imefunika mwili, hauna haja ya kujua. Eh? Lakini sasa akaniambia unajua hii Kenya lazima ukionekana kwa TV uonekane mtu serious. Nikamwambia two term governor. Niambia no no no, hata hii shati sasa wacha hii hata rangi ile confuse confuse. Sasa unaona leo nimematch. Eh? Na unajua vijana ndio wengi. Vijana wanasahisha kila kitu. Na vile ukivaa unasema hapana huyu wa TV. Lakini amefanya kazi ya Senate. Mrudisheni yeye. Two term. Alafu mupatie governor mchapakazi. Ndio hata sasa awachane na maneno ya oversight, a concentrate kuleta pesa. Akipata mtu ya kufanya kazi kwa ground, si sasa concentration inaenda kwa kuleta pesa. Akiingia kwa PCS, mbego barabara. Akiingia kwa waziri, lete sitima. Akiingia kwa afya, lete equipment, lete dawa. Hapa chini sasa MCA wapambane na governor. Hiyo itakuwa sawa ama itakuwa sawa? Si ni sawa? Lakini sasa ile ingine ingine ya wabunge mpangane. Sisi tutakuja tu siku ile tutakuwa tumepata candidates ya chama, tunakuja kupiga siasa. Hiyo wacha kwanza twende pole pole. Usikuwe na njaa ya kesho na chakula iko kwa store saa hii. Si tukule hii yenye iko kwa store. Si namna hiyo? Asanteni sana.
Wape makofi ya Mheshimiwa Mandago. Mimi nimeona mjaelewa hii network ya majeneza. Kabla niite PCS. Iko ndugu yetu anaitwa Isaac Ndung'u. Alikuwa anafanya delights pale kwa Kabuthia. Hii ni kazi yangu ya oversight, sasa nawaambia za ndani ndani. Tunaelewa? Sasa huyu Isaac Ndung'u George Natembeya alimchukua akamwandika kwa mochari kama ghost worker. Sawa? Akampatia mtu anaitwa Sichangi, wakafungua kampuni inaitwa Royal Funeral Services. Mnanielewa? So hii pesa ya majeneza ikiwekwa kwa budget inalipwa Royal Funeral. Royal Funeral. Sasa mkiona hiyo Royal Funeral Services, hiyo ndio ya Natembeya. Na mmeona kwa 100 million, lakini ameshukisha pesa ya madawa, amerudisha mpaka 124 million. Amekuja ameweka pesa sijui ya kupeana magasi, vile wanakulianga pesa kwa magasi, ameweka kwa sababu pesa ya campaign, lakini watu wakufe. Ameongeza pesa ya majeneza through Royal Funeral Services. Hiyo ni oversight yangu. Ukitaka kujua vizuri, enda angalia CR12 ya hiyo kampuni. Ni huyo mfanyakazi Sichangi ni chief officer ama ni waziri eh? Wa governance. Yeye ndio amefungua hiyo kampuni ya mambo ya majeneza. Lakini ni vizuri kwa sababu mkienda saa hii jeneza iko, tutafute pesa ya mchele na nini na nini, si ndio? Ama mnataka majeneza ama madawa? Si ni dawa? Kwa hivyo tutafuata inzi ama tufuate nyuki? Tufuate nyuki. Ukifuata inzi utaenda wapi? Na nyuki utaenda wapi? Kwa hivyo hii nyuki asali ni kwa serikali. Na ndio maana leo tuko na mheshimiwa wetu Prime Cabinet Secretary, na sio mjinga yeye kukua na sisi hapa mpaka saa hii, na amesema tutazidi kutembea pamoja. Na mimi nafurahia mumekaa, mumechelewa, lakini hamuja complain. Ni kwa sababu nyinyi wote mko na kiu ya maendeleo na uongozi bora, si ndio? So kwa hayo machache, nikimuita mheshimiwa Cabinet Secretary, mimi najua atasema neno moja na roho yenu itafanya nini? Itapoa, si ndio? Alafu sasa mimi kitinda wenyu, wakati anasema hiyo moja, hata mimi ndaongeza kitu ya transport, alafu ile ya mheshimiwa Prime Cabinet Secretary mnapeleka nyama nyumbani, yangu inakuwa ya kupanda mafuta ya gari, si ndio? Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sisi wote tusimame tumkaribishe our Prime Cabinet Secretary, His Excellency Musalia Mudavadi. Karibu sana. Asante.
Haya, hebu nyosha kidogo mwili. Haya, jinyoshe, jinyoshe. Asante sana, mnaweza keti. Trans Nzoia hoye! Trans Nzoia.